Zile 10 mpaka imefika 5 hiki, bila shaka kuna maswali mengi sana ambayo umejiuliza. Mimi nilijiuliza swali moja dogo sana, nikasema haya ndio matunda ya uwekezaji wa kweli.
Hilo ndo la muhimu kwa mkae mkali wa dimba.
Ndio.
Yani kama hakuna janja janja, hakuna longolongo, mkaamua kuwekeza kwenye technique, lakini mkaifanya management ikawa pia na utulivu.
Yeah.
Hivyo vitu vyote ukiviunganisha, management yenye utulivu na ambayo imefocus na malengo yake na ikawa imeendana na yale ambayo technical, kwa maana ufundi na wachezaji, kila kitu wanahitaji, vile vitu vyote lazima vikupe mafanikio.
Yeah.
Na ndio maana hata ukiangalia vilabu ambavyo vina majina makubwa, vina utajiri mwingi, kama hizi sehemu mbili hazina connection, kumekuwa kuna matatizo mengi sana. Mfano Manchester United. Ukiangalia uongozi unachokiwaza, ukiangalia kinachopatikana kwenye technical ni vitu viwili tofauti, na ndio maana unaona kumekuwa na chaos nyingi. Lakini unaona Yanga wako at par, uongozi unachokitaka, focus yake na kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo ni msimu ambao Yanga walijipata na wakatumia kile walichonacho na wakapata kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Ilikuwa ni ngumu kabla ya msimu. Yanga kwanza walikuwa wanasherehekea tu kurudi kimataifa. Lakini ungewaambia wanachama na wapenzi wa Yanga kwamba timu hii itafika fainali na itakosa ubingwa kwa kanuni, hakuna mtu ambaye angekuelewa na kila mtu angekuona wewe chizi.
Ndio.
Lakini kwa sababu kuna watu walikuwa na maono na wakaamini kwenye yale maono yao, ndio vitu hivi vinatokea. Na mafanikio hayaji tu ukiwa umelala. Nakwambia ndoto si ile ambayo umelala usiku unaota, lakini ndoto ni kile kitu ambacho kinakufanya ushindwe kulala usiku. Na ndio kitu ambacho Yanga wamefanikiwa. Na baada ya hapo hawaja drop tena. Unaona kwenye kile ambacho kitengeneza wanataka kwenda juu zaidi, na ndio maana wanazidi kuiupgrade timu yao na levels zimezidi kuongezeka. Ukiangalia Yanga msimu uliopita level yake na msimu huu ni tofauti kabisa. Kwa hiyo inawezekana hiki ambacho wamekianzisha wakakiendeleza, kuna uwezekano huo mkubwa, na wakafanya vizuri tena kimataifa na wakaendelea kuwa katika maeneo mengi kama ambavyo tumeona tuzo mbalimbali kwenye ranking mbalimbali wana pia hivyo umeona hadi kwenye social media, kwenye maeneo mengi wamefanya vizuri kwa sababu kuna watu waliamua kuweka maono yao na kuyabadilisha kuwa uhalisia, na hiki ndo ambacho kinatakiwa maeneo mengi. Si Yanga tu, vilabu vyote vinatakiwa viwe na focus hiyo, na hata kwenye makazi, kwenye serikali na vitu vingine.
Yeah.
Mkiwa na muono mmoja mnaweza mkapata kile ambacho mnakiazimia.
Sawa. Jojobu, katika hivi vitu vitatu kwa maana ya pesa, mipango na utekelezaji wa hiyo mipango, kwa uongozi wa Yanga wa sasa, hivi vitu vitatu unaviona vinakwenda sambamba?
Yeah, inaonekana vinakwenda sambamba, ndio maana wanapata hichi ambacho wanakipata.
Yeah.
Na sasa hivi kwenye hivyo vitatu vilivyovisema, pesa, mipango pamoja na hicho kingine, ongezea cha nne, mashabiki.
Utekelezaji, yeah. Mashabiki.
Yeah, nadhani ile somo lao la fans engagement wamelifanyia kazi ipasavyo sana. Sasa hivi namna ambavyo mashabiki wa Yanga wako attached na klabu yao, sijui nini kinaweza kikawatenganisha na namna ambavyo wako attached na klabu yao.
Ndio.
Kuanzia kwenye mauzo ya jezi, yani kikitokea kitu chochote kinachohusiana na klabu, mwitikio wao unauona. Umeelewa? Kwa mfano wamegeuza kitu kidogo tu cha ile Supu Day. Watu, mwitikio wa watu umeuona ulikuwa ni mkubwa, lakini lengo la ile halikuwa tu watu kunywa supu, lakini ni mkutano wa pamoja wa mashabiki na management kuongea na mashabiki wao kwenye baadhi ya mambo, kuweka yes.
I say. Mkubwa kweli. Kuwaweka karibu.
Na ndio maana uliona pale Ali Kamwe kazungumza malengo ya klabu kwa mashabiki wao, na mashabiki nao wamepata, baadhi yao wamepata nafasi ya kutoa maoni yao kwenye kile wanachokionelea kwenye vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ile attachment ya watu, na siku ile nazungumza kulikuwa na mvua kubwa Jangwani, palikuwa papitiki mafuriko yake, lakini jiulize wale watu waliamkaje asubuhi kufika pale, kila mmoja akatoka huko kwenye changamoto yake.
Yeah.
Sio kama unanielewa vizuri? Ehe, kwa hiyo wako so attached na hiyo, na pale naona kuna kitengo pia ambacho kinahusika na fans engagement na club.
Yeah.
Wameajiri mtu ambaye anahakikisha hivyo vitu vina happen. Kwa hiyo behind the scene wana vi department vingi sana ambavyo vimeanzishwa Yanga, ambavyo kwa pamoja vinaweka the unit kuifanya club ina move to the right direction.
Yeah.
Sio tu pale wamemweka mtu labda kwenye kitengo cha media, Unaweza kusema Ali Kamwe ni afisa habari, ndo mkuu kwenye kitengo cha habari na mambo kama hayo, sawa.
Yeah. Yeah.
Lakini nyuma yake kuna watu wengine sio tu wa kawaida, kuna mpaka kampuni ambayo imeajiriwa kwa ajili ya kufanya hizi digital contents ambazo unaziona kwa ajili ya club. Kwa hiyo na wao wana malengo ambayo wanapewa kwa ajili ya kuyafikia, ambayo malengo hayo yakifikiwa ndio manufaa ya club.
Da.
Sasa hivi sidhani kama kuna club yoyote sio Tanzania, Afrika Mashariki, ambao unaweza ukacompare digital content zao na Yanga. Kuanzia kwenye ubunifu wa zile content zao za mtandaoni mpaka
Na kwenye hilo nakubaliana na wewe. Mimi kwenye ukweli nashindilia msumari. Yaani ni ukweli. Ni ukweli. Na hawa hawa Yanga walikuwa wako nyuma sana. Kuna kipindi hapa bwana nilizungumza kwenye maiki hiyo Anuari Bindi ambao umekaa.
kwa kiasi kikubwa.
Wakati huo yupo Hassan Bumbuli. Bumbuli akanipigia simu, bwana hapo wewe unatusema sijui picha zetu ni mbovu. Nakumbuka alivyomsajili alikuwa Faridi Musa, alipiga picha fulani amekaa kwenye jiwe, nikasema hii ni club kubwa bana, lazima ubora wa muonekano wa wachezaji uwe katika kiwango kikubwa. Kaniambia bwana, kuna kamanda mmoja hivi wa polisi analalamika kweli kweli. Nikasema basi ni vema huyo kamanda mimi nikaonana naye tuyajenge, kwa sababu mimi nipo kwenye majukumu yangu, yeye ni kamanda na mimi mwenyewe pia ni kamanda. Basi tukaisha hivyo na maisha yakasonga. Jojobo, endelea, alikuwa anachagiza hapo.
Na mimi nichagize hapo.
Ndio.
Umegundua nini tofauti ya kipindi kile na sasa? Sasa hivi hakuna malalamiko. Watu wanafanya kazi zao na uweledi umewekwa kwenye kazi, na ndio maana kila unachokiona, output unayoiona, kila mtu anaridhika nayo moyoni na kwenye kuangalia kwamba okay, yes.
Yeah. Ndio. Ndio.
Na sisi tuna kitu kimoja.
Ndio.
Kwenye mapungufu huwa tunapiga sana kelele.
Yeah.
Ila kitu kikienda perfect, yani hata kwenye maofisini kwetu. Ukiona unafanya kazi, ukiona hamna malalamiko ofisini, ujue unafanya kazi nzuri sana. Ila ukiona kuna walaki watu wanaanza kukunyoshea vidole, manake haufanyi kwenye expectation.
Yeah.
Na ukifanya vizuri zaidi, kuna watu wanaona lakini wanakaa kimya. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo hicho ambacho nakiongea ilikuwa ni below standard. Yani ukiangalia na kipindi kile ilikuwa ukicompare kwenye digital quality ya picha na vitu vingine vingi, ukienda Azam unamkuta Kado.
Kabisa.
Kado mpaka leo yeye ame-maintain ile. Sawa. Ukienda kwa Simba unamkuta Rabi. Sawa. Ukija Yanga huku hujui. Yani ilikuwa ni papatu papatu, leo picha ziko hivi, leo content ziko hivi, social media iko hivi. Lakini sasa hivi ukienda kwenye platform zote unaona kume balance na unaona kuna watu wapo wanafanya kazi.
Maana yake Teni, Dismas Teni ndo alikuza sana digital platform.
Alitransform.
Baada ya pale kama poteana, njaa nayo ilikuwepo nyingi sana Jangwani kule.
Yeah,
Huku Simba nilikuwa naona wana mwendo mzuri sana, kwa kama role model hivi wa klabu mbalimbali Simba.
of course, club mbalimbali na interaction yao ilikuwa ni
Kisa naona wanapigwa bao kweli na Yanga, pigwa bao sana.
kiukweli. Sasa hivi
Pigwa bao sana.
TJ Frank Mpelumbe, Amani wanafanya kazi kubwa sana kwenye digital.
Ndio. Ndio.
Kwenye digital kwanza, kwenye kutengeneza content. Yani sasa hivi Yanga angalie kuanzia kwenye still picture mpaka kwenye video jinsi zinavyokuwa ziko creative. Sasa hivi leo unakuta karibia everyday lazima utaona kuna clip fulani za training sessions zilipo, vitu vinavyoenda. Ile inapelekea sasa watu wanaanza kupata picha ya namna gani camp ya club jinsi ilivyo. The facilities, vitendea kazi ambavyo viko kule Avic.
Vitendea kazi. Ndio.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananipa insight, ananiambia bosi wao alikuwa anasema amewekeza hela nyingi sana kwenye vifaa sasa hivi. Na mimi last time nakumbuka nimeonana na mmoja kati ya viongozi wao akaniambia tumeweka hela nyingi mno kwenye kuhakikisha vifaa vyote vinapatikana.
Yeah.
Kuanzia vifaa ambavyo vinaainishwa na kocha, kuja kwenye goalkeeping coach, kuja kwenye mpaka kocha wa viungo. Kila mmoja aliainisha vifaa vyake ambavyo anavihitaji. Na wamejaribu kupatiwa vyote vinavyowezekana ili wawe na ground ya kuwapa hukumu yao wasipopata matokeo yanayohitajika. Yaani kwamba tumekupa vitendea kazi vyote ambavyo umeviainisha.
Sahihi kabisa. Na hiyo ndio inayohitajika. Sio unakuwa kiongozi unalalamika tu alafu mwisho wa siku uweki mikakati ambayo ni sahihi.
Kwa hiyo unajua ukishampa mtu kila kitu, resources zote za yeye kufanya kazi, maana yake hapo ni yeye sasa.
Na
Sisi tusipoona outcome ni wewe, lakini vifaa ulivyovihitaji, vitendea kazi ulivyovihitaji ni hivi hapa.
Ndio.
Kwa ndio maana saizi unaona kila department ya club inajitahidi kuperform duties zake ambazo sasa kila department ikifanya kazi yake kwa ufanisi huo ndio unapojikuta team ina move kwenye right direction kwa pamoja. Na hiyo lazima inaanzia kwenye vision ya top management.
Management.
Top management kabisa huko kwa rais wao ndo vision ambayo ametaka kuipeleka kwa club. Kwa hiyo wote ni kama wanavutia kuelekea kwenye mwelekeo mmoja.
Sawa, sawa.
Na mimi niongeze cha mwisho sekunde 10 tu.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia hivi ambavyo tumeviainisha hapa pia vinapelekea baadhi ya vilabu vingine vya kati na vidogo
Zile.